What is it? Hiyo ni bamba lichochi.
Sasa ndio wakaona watumie
Karibu kata kidole yangu. Hiyo mti wa terminali.
sasa wakaona wapange, nishafanya
So ikikula unaenda kwa damu.
wa forest wakakaa wakafanya research, wakaona boma langu lote
Mkasema but in the real sense kuna uchawi gani kwa mti na nini? What do you Lakini wakati tulifanya document,
tukate zote. Fanya research na watu wa forest wenyewe, wakaja kuchukua mbegu kwangu.
so that is it.
So mimi huwa napeana mbegu kutoka.
Once again, start with the introduction again ama tuende tu direct. Once again, karibuni tena. Kwa majina ni Yegon Bernard. Niko hapa ku demonstrate one of the uses of bamboo. Mbele yangu ambacho nimeishika ni product kutoka kwa bamboo. Inaitwa Ecopole. Inatengenezwa na Ecopole. Ndani yake tumetengeneza na mianzi ambayo ni bamboo. Factory inapatikana pale Limuru kwa jina Ecopole Kenya. Tunatengeneza miti za kusambaza umeme, stima. Miti za kusambaza umeme. Tunatengeneza size zote za poles kutoka the short pole up to the long poles. Jinsi ya kuitengeneza ni rahisi kwa kutumia mianzi. Moja ya matumizi yake ni mianzi. Tunachukua mianzi ambayo ndio huyu, we do a splitting hivi ndogo ndogo. Baada ya kuzisplit, tunazipanga ndani ya hii pipe, PVC pipe of 6 inches to 8 inches diameter kulingana na matumizi ya hilo pole. Tunamwaga polymer solution so that it bind the splitted bamboo together. After that, we seal with the top cover so that i avoid maji ingie ndani. Kulingana na utafiti wetu wa Ecopole, tumepata kwamba huyu pole from Ecopole inaweza kudumu zaidi ya miaka 100. Uzani wake ni 120 kgs ikiwa ndefu. Hiyo ikamaanisha nini? In comparison na hizi miti zingine za kusambaza umeme, ni nyepesi kushinda zote. Ideal for areas like milima ambapo inastahili utumie a lot of manpower kuweza kuzipeleka hadi mlimani. Inachukua space ndogo pale uwanjani, inachukua uzito ndogo kwa kuzisambaza pale mashinani. Tukicompare na concrete pole ambapo moja ni zaidi ya tani 2, inamaanisha kwamba lori ambayo ni trailer ndio iweze kuzibeba kupeleka kwa site itabeba chini ya 20 kwa trip moja, ili hali ukitumia ya ile mti ambayo ni ya mti mbao utabeba 60 pieces. Hii ya Ecopole utazibeba 180 uzito wake. Pili, maintenance cost ya Ecopole iko chini. Kwa sababu gani? Concrete lazima uwe na lifts za kuweza kuinua kwa lori juu, uwe na lift za kuitoa chini, uwe na lift ya kufanya installation, na kila sehemu itahitaji cost iwe juu. Lakini hili kwa sababu ya uzani wake 120 itabeba tu na watu wawili. Pili, utapata kwamba uzito wake ama ugumu wake hauwezi vunjwa na jambo lolote. Si kama ile concrete ambapo ukiligonga na gari ama na jambo na chombo chochote ambacho ni kizito inavunjika. Ilhali hili haliwezi vunjika. Kulingana na kupimwa kwake, flexibility yake ikigongwa na jambo fulani ina tend to bend na kurudi tena pale ilikuwa without changing the straightness of it. Lakini ile lingine ikigongwa tu hivi safari moja imemwagika kwa unga. So tukapata kwamba mti wa stima mzuri ni kutoka kwa Ecopole. Jambo lingine ni kwamba tutakuwa tumegenerate kazi, fedha kwa community. We are bringing it back to the community. Kuangalia kwamba at the end of the day wale wapanzi wa mianzi watakuwa wakiziuza upande gani. We are still coming up with generating labor, kazi kwa community, kwa sababu once this company inapokuja area itakuwa inaajiri watu wa kukata, wa kuload.
Na kufanya skidding. So at any given time wanapokuja kuzinunua kwa community, wanaacha pesa pale kwa njia ya kuwapa kazi watu wa community. We are creating job to this community. Kwa hivyo ni ombi letu kama wana Ecopole kwamba watu wachukue ili jambo la kupanda mianzi kwa ajili ya kutuuzia kama Ecopole to generate kazi, na tutakuwa tena tumesaidia kwa forest cover kwa kupanda mianzi pale nyumbani. Kwa sasa factory inapatikana pale Limuru ambayo tunatengeneza hizo miti za stima.
Kuna mahali penye hizo miti zimeanza kutumika ama bado?
Ni pesa
Kwa sasa tumekuwa na demo site.
moja ni kama pesa ngapi kama ya fencing kama hii? Kama hivi.
Kulingana na standards ambao unahitaji, tunaunda kulingana na specifications zako.
Mimi nataka kama size hii.
Moja, kwa mfano kama ile ya Kenya Power, nikitumia mfano, is between 35 to 40,000 per pole.
Mimi nataka
Post moja ile ya Kenya Power is between 30,000 to 40,000 kulingana na diameter na the length. Unapokuja basi kwa zile za fence is between 15,000, 10 to 15,000 per piece.
10,000.
Kwa kweli bei iko juu, lakini kulingana na maintenance cost at the end of the day utapata iko chini. Thank you.
Nilikuwa nauliza kuna penye muna
Kwa area mingi kwa sasa, kwa mfano the first miling yetu ambayo tulifanyia trial, tulifanyia State House. Kwa wale wamefika State House, all the street lights in State House are made of Ecopole. That is one. Ruai, all street lights in Ruai are made from bamboo. Sehemu zingine ni highlands of our country. Wale wanatumia generator pale kwa highlands. Utapata kwamba kwa highlands zetu kubeba mti mbao kutumia boats icross na miti stima ni vingumu. Kwa sababu ya nini? Ya uzito.
Natazama.
Kubeba concrete across kwa bahari zetu ni ngumu kutumia concrete. So utazipata tumetumia zetu za Ecopole in highlands. Jambo area lingine ambayo tumeweza kufanya trial ni areas ambazo ziko na shida za mchwa. Huyu ni mti ambaye hawezi kuliwa na mchwa kwa miaka. So areas ambazo ni kama Baringo tayari tumezipeleka. Kwa sababu gani? Mchanga ya pale na mchwa iko kwa mchanga ni mbaya. Ina degrade, inakula mti haraka. Mchwa wako pale. Area za Baringo utapata kwa terrain zao ni mbaya, huwezi beba concrete. Hutatumia miti mbao, hutatumia concrete. So we have to look for alternative ambayo ni nani? Ecopole.
na nimeona hiyo diameter yake
Ile kubeba kwake tulitengeneza hii sample kama sample tu, but tunatengeneza at any dimension that you want kulingana na matumizi yake, kulingana na matumizi yake na hivyo.
pia na urefu.
So inatengenezwa kushikana na matumizi ya the user. Hii tu for just demonstration. Kama ni fence natumia futi 8, futi 7. Kama ni stima 20 meters length.
Sawa. Alafu off